Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, mchezaji miongoni mwa wachezaji bora kabisa barani Afrika hivi sasa, ni mali ya timu bora kabisa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, Young African Sports Club. Mawimbi yalikuwa mengi kweli kweli, watu wengi walijaribu kumshawishi shawishi, wenye hela, wenye tamaa, wote walijaribu kumpigia simu, kujitumisha vimessage, lakini Stephane Aziz Ki akawajibu kwa jibu rahisi sana: akili yangu, moyo wangu, mawazo yangu yako Young African Sports Club. Simu moja aliyopigiwa na rais wa club Young Africans Engineer Hersi Said, kauli moja aliyopewa na mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed, Stephane Aziz Ki akasema, sina mahala pa kucheza mpira nikiwa na raha duniani isipokuwa Young Africans pekee. Amesaini mkataba miaka miwili, tutakuwa naye. Real Madrid ya Afrika imepata mchezaji mwingine bora kwenye kikosi chake, na insha Allah ile ndoto ambayo wengi mlikuwa mkiiota ya kumuona Stephane Aziz Ki, kumuona Clatous Chota Chama, kumuona Pacome Zouzoua kwenye timu moja, rais wa mpira Engineer Hersi Said ameitimiza, ameifanya.
Naam.
Wote katika nyie waandishi wachambuzi muanze kuenjoy kuelezea mpira mkiwa mnaielezea Yanga.
Maswali ya wengi Ali, ni imekuwa vigumu kwa kiasi gani pengine kumshawishi Stephane Aziz Ki kusalia, maana inaonekana alikuwa na ofa mezani zikimhitaji.
Ni kweli kabisa, nisiwe mnafiki, na ofa nyingine nyie mmezishuhudia, mapesa mengi kweli kweli ambayo yaliwekwa mezani, lakini hapa ndiko ambako nimejaribu kuwasiliana leo na baadhi ya watu nikiwashawishi. Naona uko ulazima wa kutengeneza siku moja ya kitaifa iitwe Hersi Day, na sisi tukaamka tukala ubwabwa, tukachinja mbuzi, bata, kuku na ngamia, tukimfurahia mwanaume huyu kwa akili yake ya mpira inavyoipa heshima pia Tanzania. Mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa akapewe mshahara mnono huko, sign on fee kubwa, lakini unakaa naye chini unamueleza na unampa fedha nzuri, unampa project nzuri, na anaona yupo kwenye mikono salama. Hili ni jambo kubwa sana ambalo injinia amelifanya, na naamini viongozi wengine wenye ubongo, wenye maarifa na kupenda kujifunza watakuwa wamechukua peni na karatasi na wamemuelewa vizuri injinia sajili alizozifanya na plani ya kuitengeneza Afrika zilivyo hivi sasa.
Naam. Na kuna uwezekano kwamba mkataba huu ambao Aziz Ki amesaini wa kuendelea kusalia Jangwani kwa misimu miwili huenda ndio ukawa unamfanya kuwa mchezaji ghali zaidi Jangwani kama si katika ligi ya Tanzania.
Wachezaji wote wa Young Africans wote wanalipwa vizuri kuliko wachezaji wengine wote wanaocheza ligi kuu. Hii inakuhakikishia kwa 100% kabisa. Wachezaji wote wa Yanga kuanzia kwa Djigui Diarra, Khomeini Abubakari, Msheri, wote hakuna mchezaji anaishi vizuri, mshahara mzuri zaidi ya Young Africans. Kwa hiyo sio Azizi tu peke yake, wachezaji wote wa Yanga wanalipwa vizuri zaidi kuliko wachezaji wote wanaocheza ligi kuu Tanzania bara.
Ally Kamwe huyo akirudia zaidi ya mara.